Nashukuru sana benki ya Stanbic ambao wameamua kuunga mkono jitihada za serikali za kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata huduma za afya bila ya kikwazo cha fedha. Kwa hiyo kwangu mimi hili tukio ni kubwa sana. Mnaweza mkipiga mahesabu ya gharama ni fedha ndogo, lakini ujumbe ambao tunautuma kwa jamii kupitia kitendo cha benki ya Stanbic ni ujumbe mkubwa sana. Serikali ya awamu ya tano imefanya kazi kubwa katika kuboresha miundombinu ya huduma za afya. Lakini pia tukiangalia fedha ambazo Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli amewekeza kwenye dawa ni fedha nyingi sana, sina haja ya kurudia takwimu. Lakini mwisho wa siku wananchi wetu bado hawapati huduma za afya, hasa matibabu, kwa sababu ya kikwazo cha fedha. Ilani ya uchaguzi ya CCM kifungu cha 50J kinatutaka kama serikali kuweka utaratibu utakaowezesha wananchi kuwa na bima ya afya ili kumudu gharama za matibabu. Kwa hiyo miaka mitatu tumefanya kazi kubwa katika kuboresha miundombinu ya afya, kuboresha upatikanaji wa dawa, kuboresha upatikanaji wa vifaa tiba. Kwa hiyo ninachotaka kusema, mambo yanaenda vizuri, lakini kila ukienda hospitali, mheshimiwa, sina hela ya kupata huduma. Utaratibu upi utatuwezesha kupata huduma bora za afya? Ni kupitia bima ya afya. Kwa hiyo tayari tumeshakamilisha mchakato ndani ya wizara ya kuhakikisha tunakuja na sheria ambayo itafanya bima ya afya kuwa ni lazima kwa kila Mtanzania. Sio kwamba watu hawana fedha, watu wanazo, kwa sababu watu wanajaza airtime voucher, wanajaza vocha ya simu shilingi 500, shilingi 1000 kila siku. Kwa nini mtu anashindwa kukata kadi ya CHF ambayo ni 30,000? Tumeongeza watu 6 mpaka hospitali ya rufaa ya mkoa. Kwa hiyo anapokuja mdau kama benki ya Stanbic, anapotaka kukuunga mkono kwamba Mheshimiwa Waziri, tunatambua wako watoto wanaoishi katika mazingira magumu, sisi kama benki ya Stanbic tunataka kukuunga mkono, tunataka kuunga mkono utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM. Kwa hiyo wakanieleza kwamba wapo tayari kulipia bima za afya kwa watoto 900, na wakaniambia kati ya watoto hao basi watoto 105 watatoka katika jiji la Mwanza. Kwa hiyo nawashukuru sana Stanbic. Maboresho yote tunayoyafanya kwenye huduma za afya hayatakuwa na maana yoyote kama wananchi watashindwa kumudu gharama za kupata matibabu. Kwa hiyo sisi, kwa sababu ya jitihada za Mheshimiwa Rais, ndiyo mara ya kwanza yule daktari bingwa anakuja Afrika, hajawahi kwenda nchi nyingine yoyote zaidi ya Tanzania. Kwa hiyo tutaweka huduma za upasuaji ubongo za kisasa Moi. Kama huna kadi ya bima ya afya utapata wapi? Sasa tofauti ya kadi hii ambayo Stanbic wanawalipia watoto hao kwa 50,400 hiyo hiyo kwa mtoto mmoja. Sisemi kwamba watoto waumwe magonjwa makubwa. Tofauti yake, anatakiwa apate huduma Bugando, kadi yake ya 50,400 itampeleka Bugando. Bugando wameshindwa, wanamwambia anatakiwa aende Muhimbili, kadi yake hiyo hiyo ya 50,400 itampeleka Muhimbili. Mtoto anaweza kawa na tatizo la moyo, anatakiwa kufanyiwa upasuaji milioni 7. Kadi ya 50,400 itagharamia upasuaji wa mtoto wenye gharama ya milioni 7. Nataka muione ndiyo thamani ya jambo ambalo Stanbic Benki imefanya. Kwa hiyo kipekee pia niwashukuru sana Stanbic, na mimi nitumie fursa hii kutoa wito kwa wadau wengine, fedha hizi ambazo mnazirudisha kwa jamii ziwekeni katika mambo yanayowagusa wananchi moja kwa moja, badala ya kuzipeleka katika mambo ambayo yanaweza yasiwe na impact kubwa katika maisha ya wananchi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.